Taifa la Kenya huenda likakabiliwa na ukame na mafuriko mbali na kuwa tayari linakabiliwa na janga la COVID-19. Kulingana na ripoti ya shirika la Msalaba Mwekundu, katika baadhi ya maeneo kushashuhudiwa mafuriko na katika maeneo mengine hakutakuwa na mvua ya kutosha. Mbali na kuwepo kwa janga la COVID-19 nchini, Wakenya wanafaa kujifunga kibwebwe tayari kupambana na hali inayotazamiwa kutokana na ukame na mafuriko katika baadhi ya maeneo.
We could be dealing with two natural disasters that essentially should be mutually exclusive, drought in one region and flooding in the other.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu na idara ya utabiri wa hali ya anga, maeneo ya magharibi, bonde la Ufa, pwani na maeneo ya kati yatapata mvua kiasi cha wastani au zaidi. Utabiri wa sasa unaonyesha kuwa baadhi ya maeneo hayo yataendelea kupata mvua hadi mwezi Juni.
In the Tana Delta, we have already begun responding to flash floods. Historically, when it rains in River Tana's upper catchment areas of central Kenya, communities downstream feel the negative effects. Following heavy rains in that area a week ago, over 121 households were displaced, and we are actively supporting them.
Shirika la Msalaba Mwekundu pia limesema linafuatilia kwa makini hali karibu na Ziwa Victoria, haswa kaunti ndogo ya Nyando, Budalangi karibu na mito Nzoia na Yala na baadhi ya maeneo ya kaunti za Migori na Homa Bay.
The 11,000 households that were displaced in that area in 2019 short rains, at least 1,180 families are still in displacement camps.
Utabiri unaonyesha takriban familia 15,000 hadi 30,000 zitahitaji msaada wa chakula, makazi, maji safi na huduma za kimsingi za afya iwapo taifa litakabiliana na janga hili la pili. Inatabiriwa kuwa kaunti zilizopo maeneo ya kaskazini mashariki kama vile Marsabit, Isiolo, Garissa, Wajir na Mandera zitapata kiwango cha chini cha wastani cha mvua na hivyo kuna hatari ya kushuhudia ukame na uhaba wa chakula.
An assessment by the Kenya Food Security Steering Group conducted in February 2021 puts the number of people at risk at over 1.4 million people.
Kaunti za Turkana, Marsabit na Mandera ndizo zimeathirika sana ambako chakula kimekuwa adimu. Aidha, kaunti za Baringo, Isiolo, Kilifi, Garissa, Wajir na Tana River zinatarajiwa kukabiliwa na tatizo lilo hilo. Aidha, katika jitihada za kupunguza masaibu hayo, shirika la Msalaba Mwekundu limeidhinisha kusafirishwa kwa tani mraba 530 za vyakula tofauti kutoka kituo cha King Salman Humanitarian Aid and Relief Center hadi Marsabit. Hata hivyo, shirika hilo linatoa wito kwa washikadau husika kutafuta suluhu ya kudumu mapema ili kuzuia maafa.